Haya, nimeona kuna kijana hapa mko na network na yeye. Wewe kijana kuja, anaitwa Ndindi Nyoro.
His Excellency the Deputy President William Samoei Ruto, viongozi wetu wa kanisa tukiongozwa na Reverend Zakaria Cheruiyot na viongozi wote wa AIC na all the other churches, Wakristo wenzangu, Bwana asifiwe. Chamgei, Ilos not Jesu, Keitab Jesu. Nimefunzwa, nikikosea muulize speaker hapa, ndiye amenifunza. Amenifunza, lakini najua pia yeye ni ndugu yangu. Mheshimiwa Deputy Rais, mimi nimefurahi sana kufika hapa kaunti ya Baringo kwa sababu nimekuwa nikitamani sana kuja hapa. Niko na marafiki wengi hapa na nimeona ni nchi ambayo ni safi na nchi ambayo imebarikiwa sana. Niko tu na kitu moja ya kuwaeleza. Nimesikia sana Reverend akihubiri. Kama kuna mtu ambaye amesikiza all the words ambayo tumehubiriwa nayo ni mimi. Pengine ni kwa sababu babu yangu alikuwa pia kasisi wa kanisa. Na vile umetuhubiria maneno of building on solid grounds, hiyo ndio hata mimi ningeomba Mungu atubariki. Hata tukifanya hii siasa yetu, tukue tunafanya hii maneno yote on building on a solid ground. And that solid ground is talking the truth. That solid ground is speaking out when others hawana hiyo nguvu ya kuongea, na especially kuongea ile maneno ambayo ni ya ukweli na ile inapeleka Kenya yetu mbele. Na ya mwisho, Mheshimiwa Deputy President, hapa najua ni nyumbani. Mimi wacha nieleze hawa ndugu zangu na kaka zangu. Nyinyi mnasema ni William Samoei Ruto, na sisi kule kwetu tunasema sio wenu, ni wetu. Kule kwetu Murang'a na Mount Kenya, William Samoei Ruto ni wetu kuliko hapa Baringo. Na tukimpea jina ingine mtusamehe, kwa sababu damu yetu na yake inaingiana kabisa. Na kule kwetu tunamuita William Samoei Kamau Ruto, kwa sababu tumempima tukamweka kwa ratili, tukaona yeye ni mmoja wetu, na ndio mnaona sisi wote kule kwetu hiyo maneno tulimaliza. Na msiwatch, unajua saa zingine TV inaonyesha maneno mingi, nyinyi najua mnatembea, na nikiwa hapa siwezi wadanganya. Kule kwetu tumemaliza hiyo maneno, tunangoja August ihesabiwe, tuone Murang'a na Baringo gani itashinda ingine. Kwa hivyo tumemaliza. Asanteni sana and may God bless you.